Na katiba. Inshallah leo miongoni mwa matukio ni kuzinduliwa kwa katiba ambayo imekwishafanyiwa matomezi mwaka jana. BAKWATA ni taasisi yenye katiba yake, lakini imefanyiwa marekebisho ili yaendane na zile haja na shauku za Waislamu. Mufti tumekuwa naye Mujaddidul Asri amepewa jina hilo kwa maana amekuja kuitengeneza upya BAKWATA imguse kila Muislamu, na amelifanya hilo. Marekebisho yamefanyika. Ukitaka kuyajua ni kuipata katiba mpya. Inshallah kuna nakala za katiba ziko hapa. Naomba mjumbe wa halmashauri kuu Sheikh Abdulrafi Bwanika anipatie tumkabidhi Mheshimiwa Mufti ili aweze kumkabidhi Sheikh wa mkoa wa Geita. Katiba hizi zimetengenezwa vizuri, baada ya marekebisho zimetolewa chapisho jipya, sasa zinauzwa kwa kila mikoa na kwa serial number. Hizi sasa ni katiba za Geita kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, na wanahimizwa sana watendaji kununua na Waislamu wote. Takbir! Mheshimiwa Mufti amekushakabidhi nakala za katiba. Heri kubwa inshallah itapatikana. Nimalizie maneno yangu kwa kuzungumza, sababu fursa hii ni ya dhahabu, siwezi kupata tena nafasi kama hii kuzungumza na vijana wenzangu. Kwanza kumuomba Sheikh wa mkoa wa Geita kuhakikisha jumuiya ya vijana katika mkoa wa Geita inapatikana, iko tayari na wilaya zake, na kama iko tayari nashukuru sana. Jumuiya ya vijana kama tayari mpo, kuhakikisha mnaishi kwa kanuni ambazo tayari zipo, na kama hamna mniambie, nitawapatia hata hapa ninazo. Kuna muongozo wa jumuiya ya vijana, muishi au mjipange katika muundo wa mwongozo kutoka makao makuu. Kama hamna pia nao nitawapatia, lakini kama mnavyo vyote kuhakikisha mnafanya kazi, kwanza kuisaidia baraza katika mkoa, kulitetea, kulipigania, lakini pili kujiratibu kama vijana kitija na kimaslahi. Lazima mukae muandike mipango yenu ya uchumi, maendeleo, elimu na kila kitu, muilete katika ofisi ya Sheikh wa mkoa, ibarikiwe, ipitishwe na mwende katika wadau au mwende kwa wadau kwa ajili ya kuendelea. Vijana wasikae na kusema BAKWATA haiwajali vijana, hicho kitu sio sawa. Katiba hizi au nakala hizi zilizokuwepo hapa, kuna baadhi ya watu ambao watakabidhiwa. Mjumbe wa halmashauri kuu hapa Sheikh Kabeke atataja ni nani na nani watakabidhiwa inshallah kwa kikao hiki kitukufu. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Geita, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Geita, masheikh wote wa mikoa mlioko hapa na viongozi wote wa baraza akiwemo katibu mkuu, kaimu katibu mkuu, katibu wa mufti na nyote mliohudhuria mliofuatana na mufti. Kwa niaba ya wenzangu hapa nimepewa nitaje baadhi ya watu ambao na wenyewe watakuja hapa mbele kwa lengo la kukabidhiwa hizi katiba, kwa sababu zoezi hili ni endelevu, linafanyika hapa Geita kama lilivyofanyika Shinyanga. Na tutoe tu wasiwasi, zimewekwa serial number kwenye kila katiba ya mkoa, ni katika utaratibu ule ule wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Al-Mujaddidul Asri, mambo yake usiyaige, ukiyaiga utakufa. Mufti wa Tanzania mambo yake usiyaige. Kwa sababu gani nasema hivi? Katika maajabu na historia ambayo haiwezi kufutika, Mufti wa Tanzania alipopata tu ukaimu mufti, miongoni mwa mikoa ya kwanza aliyotembelea ni mkoa wa Geita. Lakini katika maajabu mengine, ziara rasmi ya kanda ya Ziwa ya kwanza imefanyika tena mkoa wa Geita. Sasa hili naona lilikuwa halijatajwa, nimeona niliseme. Sasa haya ni maajabu ya Mufti wa Tanzania. Na Mufti wa Tanzania miongoni mwa sifa zake ni kama yule mmoja aliyetunga kasida. Alipotunga kasida yake ikawa nzuri, watu wakaipenda na kuifurahikia, lakini akawaambia hiyo kasida ilikuwa inamsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia watu, hii kasida inamsifu Mtume Muhammad, lakini hii kasida imekuwa nzuri kwa sababu ndani yake katajwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume Muhammad ndio sababu ya kufanya hii kasida ipambike, sio hii kasida ndio ya kumpamba Mtume Muhammad. Kwa hiyo katika maajabu ya Mufti wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni baraza ambalo Limepambika sasa hivi na kutukuka kwa sababu ya Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asri, mufti wa roho. Msoleni Mtume. Sasa katika haya yake mazuri na mapya, sasa amekuja na jambo la katiba. Kwa niombe sasa kwamba mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa BAKWATA aje naye hapa mbele akabidhiwe katiba.
Sallallahu ala
Nimeshauriwa hapa aanze mkuu wa mkoa kwa sababu mkuu wa mkoa naye anastahili kuwa na katiba ya BAKWATA na gharama yake ni 10,000. Akipewa pale kuna fomu pia naona itajazwa. Mkuu wa mkoa muungwana hawezi, na ana mkoa wake wa dhahabu na analipia hapa hapa.
Allahu akbar jalla jalaluhu.
Msoleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi wa sallam.
Hizo ni gharama za uchapishaji, na usione 10,000 ni kubwa. Na maelekezo ni kwamba kila kiongozi wa BAKWATA anatakiwa kuwa na katiba kuanzia ngazi ya msikiti, kata, wilaya, mkoa. Sasa yuko mwakilishi wa RCO pale, naomba naye aje hapa achukue katiba, lakini utaratibu ni ule ule. Jeshi la polisi linahitaji kuwa na katiba ya BAKWATA sababu watu wasogora wasogora huenda sana polisi, na katiba yetu ina mambo imeelekeza pale, ukapeleka usogora kule. Kuna katibu wa BAKWATA mkoa wa Geita.